Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Hapa kulia kwangu hapa niko na mchambuzi wa boli, mtangazaji wa boli kupitia kipaza kama hichi ambacho mimi nimeshika hapa. Si mwingine huyu ni Ibrahim Ambokile ambaye niko naye hapa, piga naye story mbili tatu. Bwana mzee wangu, kwanza umewaka.
Nimewakaje tena bwana?
Sijui nianze zile za kina Mwijaku zile, umewaka, umepoa.
Ah, okay. Basi mimi nashukuru Mungu kama nimepoa kwa sababu mahali ambako niko na kwenyewe pia kwa moto sana.
Hapa Jangwani.
Kwa moto sana.
Hapa Jangwani.
Jangwani, lakini pia ninakoshughulika sana na kipaza sauti. Kuko vizuri.
Ni kwa moto sana.
Kwa moto sana.
Hapa Jangwani?
Pia ni kwa moto sana. Jangwani ni kwa moto kwa sababu we mwenyewe unaona vinara wa ligi ya Young Africans. Kwa hiyo itakuwa ni mtu ajabu sana kusema Young Africans sio kwa moto ama kuwaki. Itakuwa ni mtu ambaye pengine gorofani una changamoto.
Okay.
Yes, lakini Jangwani kumewaka na ni kwa moto kweli kweli.
Bwana, moja kati ya ahadi za Rais Engineer Hersi ni kujenga uwanja hapa. Ungewishi siku moja tuje kuangalia mpira hapa?
Nafikiri moja kati ya ndoto za wanachama na mashabiki wa Young Africans ni kuona timu yao one day inamiliki uwanja wake wenyewe na si kwenda kukodisha mahali pengine. Na ni moja kati ya kilio kikubwa sana. Ni ndoto ambayo tunatamani kuona ikikamilika, licha ya kuwa eneo ambalo Young Africans wameona ni vyema wataweza kujenga ama kukamilisha uwanja wao. Kimsingi lolote linawezekana kulingana na mazingira halisi.
Okay.
Lolote linawezekana, lakini kujenga uwanja ni jambo ambalo linalohitajika kuwa na userious wa hali ya juu, kwa sababu maneno haya si mapya kwenye masikio ya wanachama wa vilabu, si ndio? Hasa wanachama wa Young Africans. Swala la kujenga uwanja sio jambo geni wao kulisikia, lakini swala kwenye utekelezaji ndio jambo ambalo tunalisubiri kwa mkubwa. Sasa tuone sasa, sio vifusi tu, tuanze kuona sasa, oya, unaona kile kitu, wakandarasi wameanza kazi, maengineer wako kazini. Anasema yes, engineer hapa anachokifanya ni sawa. Amezungumza kwamba moja kati ya mpango kazi wake kusha kwamba hata kama atakapotoka madarakani aache uwanja. Na mimi natamani kuona hili jambo likikamilika, sio hadithi tena, ila likamilike. Yes.
Sio, yani anatakiwa aache uwanja.
Yeah, tumechoshwa na ngonjera, tumechoshwa na hadithi, tumechoshwa na siasa katika vilabu vyetu. Kwa kama engineer anakuja kweli kuamua kweli, na mimi naamini anaweza. Kama amekuwa ni rais wa kwanza katika vilabu vya Tanzania, ambali kuna wenye vitu wengine, kuwaleta wachezaji wenye quality ambao wanashiriki mashindano ya kimataifa, nusu finali Confederation, robo finali ama nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama amejaribu kule, naamini hata huku kweli akiamua kweli sasa anaweza, kwa sababu issue ya uwekezaji wa uwanja sio ndogo. Wewe wauliza waliowekeza huko, watakwambia soka kichaka kichaka, uwanja kweli. Tunazungumzia uwanja kweli kama complex kule, sio jambo dogo.
Lakini Yanga wenyewe wanasema ina watu.
Ya, sema hata Waswahili pia wamesema panya wengi hawachimbi shimo. Kwa hiyo utakaa na watu afu msikamilishe jambo lenu. Umeelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kama mko na watu afu msikamilishe jambo lenu. Kwa hiyo nazungumza hili kama kweli limesemwa kwa moyo wa dhati na ukweli wa engineer, natamani atimize ahadi hii ya kuhakikishia wana Yanga wanapata uwanja wao.
Basi sawa, sisi tuko kwenye wiki ya moto hii hapa, Derby ya Kariakoo. Simba bwana wameenda kuweka kambi tena Zanzibar kujiandaa na hii mechi. Leo ni Jumanne, mechi Jumamosi. Kwa akili haraka haraka, unaiona Simba ikirejea ya namna gani kwenye dabi hii, ukiachilia mbali na matokeo yao ya hivi karibuni na ile dabi iliyopita?
Kwanza ukichukua kwenye makaratasi ya performance ya timu zote mbili, unaweza ukasema tano zinarudi tena
Msimbazi.
Yes, Msimbazi. Unaweza kusema mnyama anakwenda kupasuka tena. Sawa. Ukiangalia kwenye performance, ukishika karatasi ya Yanga, karatasi ya Simba kwenye performance, unaona kabisa kwamba Simba inakwenda kuchakaa tena goli nyingine. Lakini hii ni dabi ambayo kila mchezaji anatamani kuweza kuibukia hapa. Inawezekana ilikuwa ni mistake ambayo Simba waliingia kwamba mbona Yanga tushaifunga goli 2-1 kwenye mechi iliyopita, tunaimudu hata kama ina quality aina gani. Lakini tukashuhudia kile ambacho kimetokea, mkono mmoja, si ndio? Kile ambacho kimetokea. Lakini kwa namna unavyotazama hii dabi, Simba ina changamoto nyingi sana ambazo Nimekuwa nikizungumza miaka mingi, kuanzia kwenye management, kuanzia kwenye kikosi chao chochote, namna ambavyo kilivyo kwenye idara zote tatu, Simba inaonekana na changamoto. Idara ya ulinzi, idara ya midfield, idara ya ushambuliaji, bado ni pasua kichwa. Na hata hivi ninavyozungumza, Benchikha yani ni kocha bora, lakini anawaza huyu nikimweka itakuwaje kwa quality ambayo naye anaiheshimu ya Young Africa. Hilo halina ubishi. Ninaamini kabisa kwamba kwa ukubwa wa coach na ameitazama Yanga, ubora wake upo katika maeneo gani. Inaweza ikawa ni dabi ya kutusurprise wa Tanzania. Lakini angalizo ni kwamba Young Africans nao licha kuwa wameitandika Simba 5-1, hawatakiwi kwenda uwanjani kwa kujiamini 100% kwamba game imeisha. Linaweza katoka lolote ile. Kwenye dabi unaweza kushangaa kwamba hii timu ilikuwa ina kiwango kibovu, lakini siku husika, yani mtu akiletwa mpira pasi imekaa, akidribble mpira unakwenda, kila kitu kimekaa kwenye nafasi yake. Ndivyo ambavyo dabi ilivyo. Lakini nasema tu kwamba Yanga siamini sana, lakini ni dabi ngumu, lakini inaweza ikawa ni dabi ya kuumiza zaidi. Yani kama Yanga itakwenda kwa tahadhari, kwa quality ya Young Africans waliokuwa nayo na kwa namna ambavyo changamoto ambavyo zipo kwa Simba, inaweza ikawa ni balaa kwa Simba pia. Yes.
Mashabiki wengi wa Simba na wanachama wameikatia tamaa timu yao kwamba hatuendi uwanjani, hata kama tukienda uwanjani bwana, na wengine wanadiriki kabisa kuimba tunazitaka zile tano tena zirejee.
Mwanamke bora aliyekuwa kwenye ndoa anavumilia changamoto zote. Mwanamke mzuri ambaye yuko kwenye ndoa hawezi kuvumilia changamoto. Sasa mashabiki na wanachama wa Simba wanatakiwa wawe sawa na yule mwanamke bora ambaye anavumilia changamoto kwenye ndoa. Moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya na Simba mpaka hapa wanafikia ni migawanyiko ndani ya wanachama. Si umeelewa vizuri eh? Lakini pia kushindwa kuwa na sauti moja ya wanachama wanaamua nini. Nakupa mfano. Engineer kuna siku aliye kuzungumza kwamba kuna shabiki mmoja alitokea Mwanza huko. Alizungumza sisi ndio tunaumia, sisi tunafanya nini? Engineer aliteleza. Akasema anatoka shabiki mla miogo huko anasema sina nini kimekwenda kimerudi. Ila sisi ambao tumewekeza sisi hatuumii. Ile kitu mzee ikawaumiza wanachama wa Yanga. Yeye engineer ni nani mpaka na sasa sisi wala miogo? Yanga sikaikuta. Umeelewa vizuri? Lakini mwisho wa siku tukaona nguvu ya wanachama wa Yanga leo walioungana katika kukemea kauli ambayo alisema engineer. Umeelewa vizuri? Na mwisho wa siku engineer akaomba radhi. Unaelewa vizuri? Na kuuliza wewe, Simba, wewe unajua Simba imeuzwa haijauzwa?
Simba kwa kauli za mwekezaji anasema Simba imenunuliwa miaka 5 iliyopita.
Aliyenunua nani?
Ni Mohamed Dewji.
Kwa utaratibu upi?
Wa Isa. Isa. Si Si amenunua kwa Isa, amesema amenunua Isa 49 yule, au umesahau bilioni 20?
Miaka 5 iliyopita. Kwani kununua Isa 49 ndio timu inaimilikiwa mazima?
Maneno yake lakini
hizo asilimia nyingine 51 zinaenda wapi?
Kaka, ngoja nikukumbushe kitu. Aliulizwa kwenye interview moja, kitu gani ambacho Unajivunia?
unajivunia? Yes.
Akasema nimenunua klabu ya mpira kutoka Tanzania, Simba Sports Club, miaka 5 iliyopita.
Kwani mchakato wa Simba umekwisha kamilika?
Upi?
Wa mabadiliko?
Si bado.
Sasa unasema amenunua.
Si maneno yake.
Yule ameshinda tenda ya kuwekeza. Si unaelewa vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa namna ambavyo mchakato bado haujakamilika, yani Mo sasa hivi ni mwekezaji kimvuli. Na ndio maana hata pesa za uwekezaji hazipo kwenye akaunti ya Simba.
Ina maana zile bilioni 20 nataka kuniambia ziko wapi?
Hazipo kwenye mfuko wa Simba. Wewe umeziona?
Nani sasa kapewa?
Ndio na mimi nilikuwa nataka kuona kwamba mwenyekiti wa wanachama ndo athibitishe hilo. Ngoja nikwambie, Mohamed Dewji Mo, na hii clip itunzeni. Mohamed Dewji Mo sasa hivi Simba, kwa sababu mchakato haujakamilika, yule ni mfadhili.
Sio mwekezaji tena?
Bado. Ameshinda tenda ya uwekezaji.
Zimepigwa picha hadi Zimepigwa picha hadi za undi.
mchakato bado? She, hizi siasa ndizo ambazo zinazoifanya Simba nafikia hapa. Umeelewa ninachosema? Iko hivi. Mfadhili anaamua kwamba leo bwana nani wewe nitakupa chakula kwa maaba yangu. Umeelewa vizuri? Mdhamini ni yule ambaye mnaingia naye makubaliano yake mkataba. Si umeelewa vizuri? Sisi Ambokile Company Limited tunaingia udhamini na Kishamba kwa miaka mitatu. Miaka mitatu tunaweka bilioni 4.
Okay.
Hiyo bilioni 4 inatokaje? Sawa, kwenye msimu wa kwanza tutampa Kishamba bilioni 1.5.
Okay.
Kwenye msimu wa pili tutampa bilioni 1.5. Maanake zile kwenye mkataba sikuna zile terms zile, si ndio? Maanake inabidi anayeingia mkataba na kampuni husika afuate terms zile ya makubaliano.
Okay.
Si unaelewa vizuri? Nakuuliza wewe na wanachama ambao wanautazama kwa hivi sasa kupitia Kishamba, waniambie lini umewahi wewe Mo kasaini mkataba na Simba wa udhamini?
Wa udhamini?
Mo anachata kifuani, ligi ya mabingwa alikuwa nayo, si ndio? Ule mkataba uliuona na thamani gani?
Kwani lazima kila kitu kionekane?
Sasa kama kila kitu hakionekani, maana yake tunaamini kwa brandi kubwa ya Simba.
Vingine ni vya utendaji kaka.
Sikatai. Hata Yanga pia wamefanya.
Kwani wewe umeona mkataba wa Wismo wa Yanga?
Ndio maana nikasema kwa Yanga sasa hivi kuhukumu ni kazi, kwa sababu wewe leo utakuwa ni mtu gani au mwanachama gani ambaye unaweza kuioji Yanga kwamba mbona mkataba fulani sisi hatujui, wakati unajua Pacome kashushwa. Sisi unaelewa vizuri? Yaani wewe kuna mikataba mingine ya sirini fanya, lakini tuone kampuni maendeleo yanaonekana. Sisi unaelewa vizuri?
Okay.
Kwenye msimu wakati unaanza, Simba walisema bajeti yao ni bilioni 20 na kitu. Yanga akasema si bilioni 20 tu. Si ndio? Aya, wewe mwenye 20 na kenda unafeli wapi?
Si unasema kwenye usajili ni gambling kaka?
No, sio kweli.
Usajili ni gamble.
Sio kweli. Tena mambo ya hovyo, huwezi ukazungumza usajili ni gambling, haiwezekani. She wewe mlete quality hapa, huwezi kufeli. Na wakumbusha tena, Yanga ilisajili wachezaji wapatao 8 kwenye msimu mmoja. Wachambuzi wakasema hii Yanga itafeli kwenye huu usajili. Imesajili wachezaji 8 afu wote wanaingia kosi ya kwanza au 7 au 9 wanafeli. Player make a system share. Msimu ambao Yanga wamesajili wachezaji wenye quality ya juu wakapata ni beaten 49. Wewe unasemaje gambling iko wapi hapo?
Si ndio amepatia msimu wa pili?
Haiwezekani she. Yaani usajili wewe umeangalia unaenda kumsajili nani?
Hivi kwa profaili za wachezaji wa Simba unataka kuniambia wamepiga gambo? Kuna mtu Onana, kuna Saido, kuna Chama, kuna Miquissone.
Nafikiri sasa ukiangalia Chama ni mchezaji mzuri, lakini uwezo wa kuzalisha kizuri zaidi ya miaka kadhaa iliyopita ushapita.
Okay.
Yaani siwezi ile nikasema Chama ni mchezaji mbovu. Lazima tuheshimu kile ambacho alikifanya Simba, lakini kwa hivi sasa ilibidi apate backup ambayo yenye uwezo wa kuzalisha. Kama alikuwa anazalisha 70% basi tupate 90.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri? Huyu Miquissone ambaye aliondoka sio huyu.
Huyu ni nani, yule ni nani?
Huyu hapa ameflop. Hata kama watu wanasema namba hana, anaanzia benchi, lakini bado quality yake sio ile ambayo naijua. Kwa wale wafuatiliaji wa mpira, Miquissone huyu sio yule. Sio yule vizuri. Usajili wa kuzingatia huyu mchezaji anacheza level gani ya ligi, anatoka taifa gani, timu yake ambayo anatoka imefanya nini katika mashindano ya kiushindani Afrika. Niliwahi kusema siku moja nikasema, wewe umemleta Onana, si ndio? Umemleta, walimleta Shemshama, sijui Nelson Okwa, wakamleta Okra, wakamleta sijui kina nani hawa. Wale ni wachezaji wazuri, lakini sio wachezaji bora. Sio, unaelewa vizuri? Onana ametoka ligi ya Rwanda. Ushindani wa ligi ya Rwanda Bongo hapa tumezidi. Wewe leo umesikia timu ya Rwanda imefika hata kwenye quarter final miaka hivi karibuni.
Tumewacha mbali sana.
Sasa unaenda kumchukua mchezaji pale.
Sasa inategemea sasa.
Ni at least uchukue mchezaji pale wakati wapo ushachukua wachezaji ambao tayari wenye uzoefu na yale mashindano ya kimataifa na wenye quality. Naomba nieleweke vizuri. Wachezaji Simba baadhi yao wana uzoefu na mashindano ya kimataifa lakini hawana quality ya mashindano ya kimataifa. Na ndio maana robo finali ya 5.
Tumetoka nje ya mstari, tumejadili vitu vya uwekezaji huko, wakati issue hapa ilikuwa ni ya dabi ya Kariakoo.
Lete maneno.
Bwana.
Lete maneno.
Bana, dabi ya Kariakoo tunaenda kuiangazia hii. Tupe, we najua sio mtabiri, we ni mchambuzi, we sio sijui nani yule anashika tunguli yule, sio mchawi wala nini. Ila mimi nataka wewe uitabiri hii dabi.
I say hii dabi ya moto. Dabi ya moto sana, na kama Simba isipokuwa makini naona msiba kwa Simba.
Okay.
Nasema natoa tahadhari yenye tija.
Yaani kama Simba isipokuwa makini, ikiendelea na mambo yake yale yale ya makosa yale yale, msiba unafika Yanga Simba Sports Club.
Okay.
Kwa sababu ya quality ya Young Africans waliokuwa nayo. Yanga she ni timu bora kwa hivi sasa nchini Tanzania.
Mimi nahisi umemaliza.
Yes.
Hapo umeshamaliza kila kitu.
Kwa hiyo makini inahitajika kwa kiasi kikubwa sana.
Basi sawa.
Yeah, kwa sababu Simba ni mbovu kwenye maeneo mengi. Eneo la ulinzi ni mbovu.
Mimi nitakutafuta nije kuuliza ni wachezaji gani ambao wanaingia kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns kutoka Young Africans.
Kiufanyaje?
Nitakutafuta.
Wachezaji ambao wanafanya
Nitakutafuta kuja kukuuliza hili swali. Ni wachezaji wangapi kutoka Young Africans wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi?
wale mimi nikiangalia wale ambao wameanza hivi juzi, wale wote wanacheza.
Sasa wataka kujieleza tena?
Na wanacheza.
Basi sawa, tumeona.
Wanacheza. Si African Classic Player. Ukiwa na African Classic Player, wewe unataka kuniambia Aziz Ki acheze Al Ahly? Labda kwa sababu ya ubaguzi wao tu. Si ndio? Wewe unataka kuniambia Aziz Ki au Pacome acheze Mamelodi Sundowns? Anacheza. She level ambayo amefikia, yani ukichukua mchezaji African Classic Player popote wanacheza, na nakwambia itunze. Ukichukua mchezaji African Classic Player ligi ya Bongo hapa ashindwi. Nitajia aliyekuja kushindwa hapa nani?
Hakuna.
Nani?
Hakuna.
Achana akina Ipe Kisenya mie sikina nani? Achana hawa watu.
Blaza.
Sio umeelewa vizuri?
Blaza.
Mlete mchezaji wa maana afeli hapa. Mimi sina kuelekeza she.
Basi sawa.
Alikuja Juma Shabani hapa, si African Classic Player. Alifeli.
Hajafeli.
Morocco, Mayele, Bangala.
Hajafeli. Hajafeli. Hajafeli.
Alio hawezi kufeli. African Classic Player hawezi kufeli ligi yetu sisi ya kawaida sana.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na Ibrahim Ambokile, ameongea vitu vingi sana na mwisho wa siku amemuua Simba kwa mara ya pili tena.
Nimesema tahadhari yenye tija. Nimesema tahadhari yenye tija. Kama Simba ikiendekeza makosa yale yale, mkoba na uona.
Bwana, hii ni Kishamba TV, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera anayekusababishia hizi picture zote ziwe HD anaitwa Claudio Polycarp. Update hizi ambazo unazipata kuelekea kwenye Derby ya Kariakoo.